Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG Africa, karibu tuendeleze makala yetu kuhusu kabila la Wabondei na asili yao. Katika makala iliyopita tuliishia sehemu ambapo tulikuwa tukiangazia nchi za asili za kabila hili la Wabondei. Katika makala iliyopita tuliishia sehemu inayosema hivi: ramani hii inaonyesha jimbo la Anatolia au Kapadokia, zamani likithibitishwa na watafiti wa mambo ya kale kuwa ni eneo lililokaliwa na Wahiti miaka ya 1300 kabla ya Kristo. Karibu kwa mwendelezo. Zagros. Kutokana na usumbufu fulani walioupata kutoka kwa wazungu, jamii hii ilikimbilia kwenye nchi ya tatu na kuishi katika safu za milima Zagros ambayo imesambaa kaskazini mwa Irani, Ajemi na Armenia leo. Milima ya Zagros imesambaa kusini magharibi ya Irani hata kusini mashariki ya Silvan, kati ya mto Dilaya na mto Shirazi. Wengi wa watu wanaoishi Pemba na Zanzibar na visiwa vya Komoro ni jamii ya watu walioishi huku Uajemi katika mto huu Shirazi. Hii ndio asili yao. Safu ya milima Zagros ina urefu kati ya kilomita 900 au maili 550, urefu na upana wa maili 150 sawa na kilomita 240. Eneo kubwa zaidi kwa leo ni Irani na ni kama inatengeneza mipaka nchi ya Irani na mataifa mengine. Ndani yake kuna vilima vyenye urefu kati ya futi 1200 na mingine imefunikwa na barafu. Maeneo haya yana rutuba na mito yenye kutiririsha maji na hupata mvua zenye ujazo wa milimita 40 mara kwa mara. Tamaduni zinazofunika maeneo haya ni zile tamaduni za zamani za Kimesopotamia na Kiajemi ama Kimedi. Pia kwa sehemu kubwa kuna tamaduni za Kiruni. Wakazi wake wengi walikuwa ni Waashuru wa Kristo, Wakurda na Waturuki, na wengi walikuwa ni wafugaji. Maeneo hayo pia yanachimbwa mafuta katika siku za leo. Ni kwa sababu hiyo nchi za zamani za Waseuta zinakuwa ni Kanaani, Kapadokia na Zagros. Jina hilo Zagros ndilo asili ya jina Wazigua, kwani watu waliwaita Wazagros, Mazigulati na baadaye Wazigua. Habari picha ni milima ya Zagros huku Uajemi na Armenia. Hii ndiyo nchi ya tatu ya asili ya Hitio Aramaio Zagros. Ramani unaiona hapa ni ramani ya Armenia ambayo kusini inapakana na nchi ya Irani na kusini magharibi inapakana na nchi ya Uturuki na mashariki ni nchi nyinginezo zenye uhusiano na Urusi ya zamani. Hii ndiyo nchi ya tatu ya Wahitia wa Kiaramu walioishi katika milima Zagros. Kwa hiyo kwa asili nchi yao ilikuwa ni Shamu ama Syria na Yordani. Kwa mipaka ya nyakati hizo walijulikana kama Hitio Aramaio kwa maana ya asili ya Kiaramu na asili ya Esau aliyeoa mwanamke wa Kihiti. Mji wao uliitwa Anatolia katika jimbo la Kapadokia walipokuwa wamekimbilia Armenia katika safu za milima Zagros huko Shirazi ama Uajemi. Wagiriki waliwaita Zigra ama Zagrot watu hawa. Baadaye walikimbilia Afrika na kuingia kwa majahazi katika pembe ya Afrika, nchi za Somalia, Ethiopia, Sudani na Afrika ya Mashariki, na kufika katika nchi ya Umba ama Vumba kutokana na sababu mbalimbali na uonevu. Nchi hii ilikuwa ni kati ya Alamu na Tanga mpaka maeneo yanayozunguka mto Umba. Wengi waliteremkia Ethiopia na Somalia katika maeneo ya Shungwaya, na Wasomali waliwaita Mashungula. Mzungu mmoja aliwaita Wasegua na wazungu wa Kireno waliwaita Mozugulosi kwa sababu walishindwa kutamka jina lao vyema, jina la asili yani Mazegra au Mazagrosi au Mazigula. Hivyo kwa msingi watu hawa kwa sasa wanajulikana kama Zigras, Hitio, Aramaio. Kwa msingi huo sasa jina la Wazigua ni Kiswahili cha neno Zigras ama Mazigurati. Ushahidi wa kitafiti unaonyesha kuwa wengine walikuja wakiwa na majina ya kiasili ya huku Uajemi. Kwa mfano, kiongozi wao wa kwanza walipofika Umba aliitwa Chambike wa Vumba, na alipokufa alitawala mwanawe aliyeitwa Mwanachambi. Kisha walifuata wanachambi wengine. Asili ya jina la Chambike ni Kambisis ama Kambisesi, ambaye alikuwa ni mtawala wa Uajemi wa mwaka wa 528 KK, ambaye ni mtawala aliyefuata baada ya kufa kwa baba yake Mfalme Koreshi ama Kraisi. Kambises alitawala Uajemi yote ikiwemo Armenia kati ya miaka 600 na 559, karne 6 kabla ya kuzaliwa kwa Masihi. Alikuwa ni mwana wa Koreshi aliyepokea utawala wa baba yake huko kaskazini mwa Shushani ngomeni huko Elamu. Alimua binti wa mfalme wa Astagesi Medi, na kulingana na mwanahistoria wa Kigiriki Herodotus, Cambyses alimua binti wa Astagesi ambaye kupitia yeye alimzaa mtoto aliyekuja kuwa mfalme mkubwa baadaye na kuitwa Koreshi mkuu wa pili. Wazigua walikuja na jina la Kilo wakimaanisha Koreshi. Jina hilo Kilo linatumika hata leo miongoni mwa Wazigua.
Ufalume huo wa Uajemi au Ushirazi ulianza kati ya miaka 546 mpaka 446 KK. Aidha, kwa kuwako kwao kusini mwa Israeli, ilikuwa ni rahisi kwao kufika katika nchi ya Wafilisti katika ukanda wa Gaza, na wale waliokuwa na rangi ile ya asili wakati mwingine waliitwa Mgaza. Jina hili Mgaza ni miongoni mwa majina waliokuja nayo kutokana na mji wa Gaza, na katika jamii hizi pia wako wanaoitwa Chambi. Kwa msingi huo ni wazi kuwa asili ya neno Zigua ni Zagros ama Zigras. Waingereza waliwaita watu hao Hitio ama Hetites na Aramaio, Waaramu Alamins. Kwa hiyo Wazigua waliitwa majina hayo kutokana na asili yao ama majina ya nchi walizoishi. Kwa hiyo wao ni Waedomu ama Waesau ama Hetio Aramaio. Majina haya walipewa kabla ya kuja kujulikana kama Waseuta baadaye na kupata matawi ya Waseuta ambao ni Wanguu, Wazigua, Waluvu, Wabondei, Wakilindi. Pia baadhi ya Wazigua waliopotea ni Wasonjo, Waluguru, Wakwere na baadhi ya Wankondongo na baadhi ya Wanyamwezi. Alama kuu ya Waseuta ni upinde na mshale. Waseuta katika nchi mpya ya Nguu ama Handeni. Basi usikose makala ijao tukiangazia Waseuta katika nchi mpya ya Nguu ama Handeni. Hii ni HMG Africa na hii ni historia ya Wabondei ama pengine tunaweza kuita Wazigua wote katika safari yao ndefu zaidi ya kutafuta maisha. Mwishowe walijikuta wamefika katika Handeni ama katika ardhi ya Handeni. Basi usikose mwendelezo wa makala hii ndani ya HMG Africa, Back to Africa Movement.